Ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Oh, Mungu kama wewe. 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 Oh, Mungu kama wewe. Umetukuka, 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 wastahili, umetukuka Yesu, umetukuka, umetukuka, wastahili. Wewe ni mtakatifu, uketie mahali pa juu sana, umetukuka, wastahili. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu sana, oh, mtakatifu sana, mtakatifu sana, oh, mtakatifu sana, mtakatifu sana, oh, mtakatifu sana, wastahili, umetukuka Baba, umetukuka, umetukuka Yesu, umetukuka Yesu, umetukuka Jehova.
You are holy, my Father. You are holy, my Father. You are holy, my Father.
Tunaliabudu jina lako jioni ya leo, tunakutukuza Jehova, tunaukabidhi maisha yetu Bwana, tunaukabidhi fahamu zetu Jehova, tunaukabidhi mioyo yetu jioni ya leo
Hakuna kama wewe Mungu. Hakuna aliye kama wewe Baba. Wewe umetukuka Baba. Heshima ni zako wewe Bwana.
uliyeketi mahali pa juu pa juu.
Unastahili sifa peke yako Mfalme. Mungu unayedumu na kuishi milele.
Oh Jehova,
Bwana umetukuka wewe. Heshima ni zako wewe Mfalme.
yes,
Utukufu ni wako wewe Baba. Na ndio maana ukasema utashiriki utukufu wako na mwanadamu. Heshima zikurudie wewe Mfalme. Nani anayeweza kusogea katika patakatifu?
badilisha fahamu zetu Bwana,
Nani anaweza kusogea patakatifu pako Mungu?
fahamu, badilisha uelewa wetu Bwana,
Hakuna. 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 Ndio maana tunakusihi neema yako Bwana.
badilisha mioyo yetu.
Utujalie neema ya kusogea patakatifu pako. Utujalie neema ya kukusogelea wewe uliye Mungu mtakatifu. Tujalie neema hiyo. Oh, tujalie neema hiyo. Tujalie neema hiyo. Maana wewe ni moto ulao. Wewe ulimla Abihu walipoleta moto wa kigeni matakatifu pako. Bwana Yesu, ni kwa neema yako tu twaweza kusimama. Tujalie neema hiyo. Mikono yetu ni michafu, miguu yetu ni michafu, macho yetu ni machafu, vinywa vyetu hey, Baba. Oh, vinywa vyetu ni vichafu sana. Lakini Bwana, ni wewe uliweka kaa la moto kwa Isaya. Na Bwana, ulipoweka kaa la moto ulimtakasa, akaweza kusogea patakatifu pako. Ndio maana mbingu yako ikafunguka kwa ajili yake Bwana. Akakuona ukiwa umekaa katika kiti chako cha enzi. Nasi Baba, kwa jinsi tulivyo Baba, kwa sababu hatuwezi, lakini Bwana tunasihi neema yako ikatuwezeshe, ili Baba tukakuone katika utakatifu wako, tukakae patakatifu pako Bwana, tukasogee patakatifu pako Mfalme. Baba, tukauone utukufu wako katika maisha yetu Bwana. Asante kwa nafasi njema hii ambayo Bwana Unakwenda kusema nasi kwa neno lako. Neno lako ni kioo chetu, kwa hilo tunajitazama na kujiona linaposema nasi. Na hata leo Bwana umetuwekea kioo hicho mbele yetu, ili Bwana utakaposema nasi tukajione jinsi tulivyo, ndiposa damu yako takatifu ikaweze kututakasa. Asante Bwana Yesu kwa kila nafsi iliyoko mahali hapa, maana Bwana umeikusudia neema yako ya leo kuweza kuwafikia. Tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya kupokea neno lako. Nafsi zetu Baba tunaziachilia na kuzifungua, tukiziweka wazi tayari kwa ajili ya kupokea. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nafasi hii nzuri. Sema nasi jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Tunaendelea na somo letu mahali tulifikia. Somo letu tunalokwenda nalo la majeraha yatokanayo na dhambi, ambayo sasa hivi tuko kwenye kipengele cha moyo na kipengele cha kutafuta nini kifanyike ili moyo uweze kukaa salama mbele za Bwana. Na katika section hiyo tuko kwenye sehemu ya tatu, ambayo ya kwanza tuliona ni kutambua, na ya pili tukaona ni kuwa karibu na Mungu, na hii ya tatu tumeona usifiche mashauri yako. Tulianza kipengele hiki siku ya Ijumaa na tukaona kwamba dawa mojawapo ya moyo ili uweze kukaa salama kwa Bwana Yesu. Mioyo mingi imekosa usalama mbele za Mungu kwa sababu ya kuficha mashauri yao. Tuliangalia juzi tukasema kwamba tunapozungumzia swala la shauri tunazungumzia kesi. Kwa hiyo watu wengi tunakuwa tumeshindwa kuwa wazi mbele zake Kristo, na tukaona kwamba ili moyo wangu uweze kukaa salama kwa Yesu, napashwa kuweka madhaifu yangu wazi mbele zake Bwana ili aweze kunitendea. Tuliona kwamba watu wengi wanajihesabia haki katika eneo hilo na wanakuwa na kona nyingi sana, na tukaona kwamba Bwana Yesu hahitaji stories, anahitaji mashauri, kwamba hapa umeniita kwa sababu kupeleka mashauri yako kwake ni kwamba umeniita nije, nimekuja, eleza mashauri yako, wacha kuleta story ya kwenda kushoto, kulia, ikapanda, ikashuka, ikarudi nyuma, ikaenda mbele. Nataka mashauri yako. Nini? Nilizini. Hicho tukaona ndio shauri analolitaka Bwana kusikia. Umeniita, nimekuja, sema mashauri yako nini? Bwana Yesu, niliiba. Tukaona ni jinsi gani ambavyo watu wanapoenda mbele za Yesu wanaenda wakiwa tayari wanajihesabia haki katika maelezo yake, na kule kunamfanya mtu huyu anaendelea kubaki na madhaifu yake, kwa sababu unapopeleka story kwa Bwana Yesu azipokelei. Kwa mfano, tunapokwenda mahakamani, mahakama haihitaji stories nyingi, ina vipengele ambavyo inavisimamia ili kuweza kutoa hukumu. Kwa hivyo kwamba kwa hiki na kipengele hiki mtuhumiwa anaonekana ana hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mtuhumiwa anaonekana hana hatia. Kwa hiyo tukakuta kwamba watu tuliokoka tunabaki na madhaifu yetu, alafu shetani sasa anayatumia yale madhaifu tulionayo kuendelea kututesa na kutuweka kifungoni. Na anapokuweka kifungoni, ina maana moyo wako kamwe hauwezi kuwa karibu na Bwana. Tukaona kwamba Kuna watu tuliangalia vipengele viwili ambacho cha pili tulikiachia katikati. Hicho cha kwanza tuliona ni kuweka wazi madhaifu yako mbele zake Bwana, na tukawa tumesimama na Zaburi 32 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na Mithali 28 mstari wa 13 na 14 ambayo inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Na tukaona mtu mwenye kicho ana heri na mshupavu wa moyo ataanguka. Kwa hiyo tukaona tofauti ya watu wawili, mwenye kicho ni mtu mwenye hofu ya Mungu na mshupavu, mtu mwenye ushupavu wa moyo ni mtu ambaye moyo wake umeshamea sugu, amekaa hivyo. Kwa hiyo tukaona tofauti ya watu wawili, tuliwaangalia sana siku hiyo. Tukaona mtu mwenye kicho ni mtu mwenye hofu ya Mungu ambaye ndio anaweza akapeleka mashauri yake kwa Bwana. Lakini huyu mshupavu huyu wa moyo, moyo wake unakuwa mgumu. Na Biblia imetuambia katika hiyo Mithali 28 mstari wa 14 kwamba ataangukia madhara. Kwamba mtu anapokuwa na moyo mshupavu, madhara yako hapo mbele karibu sana na yeye, yanakuwa karibu sana kumfikia, ni vile anakuwa hayaoni kwa wakati huu. Tukaangalia kipengele cha pili, tukaona kuna watu wanaficha maonyo, yaani wanapoonywa huwa wanaficha maonyo. Tukaona wanapoonywa na nani, vipi na kwa jinsi gani. Tukaona kwamba Mungu huwa anasemaga, na nikawapa na mfano wangu mwenyewe. Mungu anasemaga, anaweza akakuonya kupitia ndoto, wewe mwenyewe akakuonyesha, alafu labda akakuonya kupitia neno. Unaposoma unakutana na neno linakugonga, linasema habari zako, ama kupitia mahubiri kama hivi, mafundisho, Bwana akasema na wewe akakuonya, likapita neno la kuonya. Lakini kwa sababu umeshupaza, moyo wako umekuwa mgumu, mtu unaangalia na unaacha. Tukaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anaposema, anapokuja na maonyo ya namna hiyo, neno linaweza likakukaribia ama nini. Mtu anayekuja na maonyo ya namna hiyo, kuna kitu kiko mbele yake. Yaani tunaona kwamba kuna uangamivu uko pale mbele yake tena. Kwa sababu tuliona kwamba inapofika hatua Mungu akaanza kusema, ina maana pana hatari. Kwa sababu Mungu asemi. Ili Mungu aseme, anangoja kikombe kijae. Na kikijaa anakiachilia tena kwa nafasi fulani kifurike. Kikishafurika, kinapojaa anasema. Kikifika mahali pa kufurika, tulisema kwamba anakunja mkono wake, anafunga mdomo wake. Alafu shetani tukasema ndio anainuka. Sasa shetani anapoinuka yeye sasa ndio pale hata ukaita Mungu Mungu Mungu, sasa hiyo Mungu hawezi msikia. Kwa sababu wakati alipitisha maonyo yake kwako, ulishupaza shingo, ambayo tuliangalia hiyo katika Mithali ya 29 mstari wa kwanza. Ulishupaza shingo yako. Wakati alisoma na wewe kupitia neno lake, ulijifanya usikii, ukalitupa neno likaenda huko nyuma, ukasema si lako. Wewe ukaendelea kwenda, lakini kumbuka kikombe kilikuwa kinaendelea kujaa, kinaendelea kujaa, kinaendelea kujaa mpaka kikafika mahali hakina tena cha kujaza. Yaani hakuna nafasi tena. Kwa hiyo kinapoanza kufurika, kwamba shetani ili aweze kukujia kwa staili hiyo huwa anangojea wakati vinavyomwagika, anajua kile ndio chakula chetu, ndio anakuja sasa. Kwa sababu anajua saa hiyo hata akikujia Mungu hawezi kumzuia, kwa sababu Mungu anakuwa amekaa pembeni. Kwa sababu kuna wakati ambapo alitumia watumishi wake akasema nao, alitumia neno lake akasema na wewe. Yaani unaweza kupita tu mahali ukakutana na neno. Unaweza kukaa na rafiki yako unazungumza ukashangaa limekuja neno vupa, anasema na wewe kuhusiana na wewe na tabia ama na nini, mwenendo ama na kitu gani, lakini wewe ukawa moyo wako mgumu. Basi inapofika katika hatua hiyo anakuwa hasemi tena. Tuliachia hapo ambapo ndio tutaendelea hapo sasa, kwamba kwenye hiyo Mithali 29 mstari wa kwanza, ili niweze kumalizia hicho kipengele, tuingie katika kipengele chengine cha tatu. Nitairudia kuisoma 29 mstari wa kwanza. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Kwa hiyo tuliangalia hiyo kipengele, tukaona mtu huyu wakati alipokuwa anapitishiwa kwenye maonyo hakuweza kupeleka yale mashauri yake kwa Bwana, kwa sababu tuliona hapo ndio wakati ambapo unatakiwa kupeleka madhaifu yako kwake, na ni wakati, kwa sababu Mungu haangalii kwamba nilikosa mara ngapi. Hiyo Mungu yeye hana shughuli nayo. Yeye anachotafuta ni toba kwa mtu, na anachotafuta, ndio maana anasema katika Isaya kwamba mimi mtu nitakayemwangalia ni yule ambaye aliyepondeka. Mtu aliyepondeka ni nani? Ni mtu ambaye yuko tayari Wakati wowote kwenda mbele za Mungu na kujiweka uchi. Tulizungumzia habari ya kuwa uchi mbele za Mungu, na tukasema kwamba mtu aone hata aibu, unakaa uchi mbele za Mungu, mwanamume usiyemjua, mwanamke usiyemjua, unavua nguo zako unakaa uchi mbele zake. Lakini mbele za Mungu aliyekuumba huna uwezo wa kukaa uchi mbele zake kupitia kuanika dhambi zako kwake, makosa yako kwake, madhaifu yako kwake. Kwa sababu katika hali tunazoishi nazo za kibinadamu, ndio maana tunajifunza somo la majeraha. Tulisema kwamba kuokoka tumeokoka, lakini viko vitu ambavyo vinakaa ndani yetu vinafanya majeraha katika wokovu wetu, na majeraha hayo ndio yale ambayo tunayaona tunaishi nayo, lakini sisi tunafikiri ni kawaida. Lakini kwa hayo ndio yanayotupeleka sisi jehanamu bila kutaka, ambayo tumekaa tukidanganyika siku zote. Sasa tukasema Mungu anakutaka ukae mbele yake kama ulivyo, kama jinsi ulivyo, yaani kama mimi Hellen. Na tukaona kwamba ni jinsi gani Daudi pamoja na makosa aliyokuwa anayatenda, Daudi alikuwa mdhaifu sana sana, lakini pamoja na udhaifu wake alikuwa mpenzi wa Mungu, alikuwa rafiki yake Mungu. Sio kwamba Mungu alikuwa anakumbatia dhambi ya Daudi, hapana. Daudi alikuwa mzinzi, anaiba wake za watu, anaua waume zao, lakini kwa hali aliyokuwa nayo Daudi alikuwa mwepesi kuanguka mbele za Mungu na kulia rehema mbele zake. Na hicho ndio kilimfanya Daudi akawa mpenzi wa Mungu. Na hicho ndicho Mungu anachotaka kwetu sisi watoto wake. Lakini tunapoishi kwa kujihesabia haki, jamani, jehanamu tunaenda bila kutaka. Hii nitoe ni taarifa. Na mimi nikiwa humo ndani sisemi kwamba mnaenda, tunaenda kwa hali ambazo tunazokwenda nazo kwa kujihesabia haki. Sisi sio wakamilifu mbele zake Mungu. Aliyekamilika ni Kristo Yesu peke yake. Lakini Mungu anampenda mtu anayejua madhaifu yake na kuyapeleka kwake. Ndio hapo anasema usifiche mashauri yako kwangu, usiyafiche, maana hakuna mtu anayeweza kuyaondoa ila ni mimi. Ila ni mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hiyo Mithali 29 hiyo mstari wa kwanza, watu wengi wanafika mahali pa kuvunjika ghafla. Yaani kuvunjika ghafla ni hivi. Hata sisi tutatoa mfano gani hapa? Aha. Kuna mchezo tulikuwa tunacheza zamani tulipokuwa watoto. Sijui kama nyinyi mlikuwa mnacheza huko. Tunaweka mawe hapo, matofali yanapangwa, alafu kuna mbao ndefu inapangwa hapo, aidha ni 10 by 1 ama 6 by 1 hizi pale. Mtoto mmoja anakaa upande huu, mtoto mwingine anakaa upande huu. Alafu sasa tunaanza, huyu anashuka, huyu anapanda, tunabembea katika hiyo, tulikuwa watoto. Tunaenda, tunaenda, nafika mahali, kwa sababu ile mbao ni nyembamba na ule uzito wetu, baadaye inakuwa inavunjika. Tukiwa kwenye mchezo ile mbao inavunjika ghafla. Na inapovunjika ghafla ina maana tunaanguka. Yule kule anaanguka, mimi huku naanguka. Sasa kuvunjika ghafla manake ni mtu aliye katika hali fulani aliyoizoea, anaokwenda nayo, akiwa katika starehe yake, akiona kila kitu ni shwari kwake. Wakati tunabembea, mimi na mwenzangu, mimi nainuka, yeye anashuka, yeye anashuka, anainuka, mimi nashuka. Tunabembea, hakuna mwenye taarifa kama mbao itapasuka. Lakini ghafla mbao inapasuka, tunaanguka tu, tunaumia. Kwa hiyo wakati mtu uko katika hali ya kufurahia jambo fulani, pale ndipo mtu anakuja anavunjika. Kwa maana kwamba jinsi gani shetani atavamia maisha yako na kuyavunja, hautaona, hautajua, maana itafanyika ghafla. Utakachokuja kukutana nacho ni matokeo. Alafu matokeo hayatokei siku hiyo. Ndio niwape taarifa. Unapoanza kuona maumivu juu ya jambo fulani, anguko lako halikufanyika hapo, lilifanyika sometimes back. Maumivu yanakuja kutokea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ndio tunakuja kuyaona.
Lakini anguko linakuwa lilifanyika kule nyuma, kwa sababu vunjiko hilo lilifanyikia huko nyuma. Mtu unaweza ukaanguka ukaona niko salama. Sasa mtu amepata accident, anaona yuko mzima, sijaumia mahali, huyu anainuka anaenda zake. Na mchungaji mmoja alikuwa rafiki yetu hapa kwa Mfipa, akapata ajali na gari yake na mke wake. Ambaye anaenda hospitali akasema niko sawa, sikuumia mahali. Baada ya wiki mbili alikufa. Matokeo ya ajali alikuja kuyaona baada ya wiki mbili, bila yeye kutambua kwamba kulikuwa na madhara yaliyokuwa yametokea pale. Alikufa. Alipokuja kuangaliwa akakutwa ile ajali ilifanya damu ikavuja kwenye ubongo. Lakini kwa sababu hakuwa makini, kitu kilichokuwa kinatakiwa kufanyika kwake siku hiyo ni kwamba pamoja na kwamba aliona ameinuka akafanyika akaona iko sawa, still alipaswa kwenda hospitali akafanyia x-ray, kwa sababu kuna internal bleeding huwa zinafanyika kwa ndani na watu wanakufa. Sasa hiyo ndio hali ambayo tuliokoka tunayo. Tunapata internal bleeding, alafu kwa sababu unakuwa hujayaona kwa nje, unaona uko salama. Siku anguko itakuja kutokea, inakuwa inasababishwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji yule akafa kwa sababu ya hii. Tukabaki kusema jamani angeenda, jamani angeenda, jamani angeenda, jamani angeenda, lakini marehemu. Sasa hivi ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hali hii ya kushupaza shingo ambayo mtu anaonywa na Mungu kwa namna nyingi ambazo tuliziangalia siku ile, mtu wa namna hiyo ndani yake bila yeye kujua kuna kiburi. Bila yeye kujua kuna nini? Kiburi. Kwa sababu kiburi peke yake ndicho kinachomfanya mtu ashindwe kukaa mbele za Mungu. Ndicho kinachomfanya mtu ashindwe kusogea mbele za Mungu. Ndicho kinachomfanya mtu ashindwe kujieleza mbele zake Mungu madhaifu yake, jinsi alivyo. Ni kiburi peke yake ndio kinamfanya mtu awe hivyo, awe hivyo. Kwa hiyo unakuta hali ya namna hiyo inapojitokeza kwangu, kwako, kwa mtu unayemfahamu, jua kabisa hiyo ni dalili ya kwamba ndani ya mtu huyu kuna kiburi, lakini hakujua. Kwa hiyo kinachotokea sasa ni yale matokeo yanaonyesha kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna tofauti, kuna vitu viwili hapa. Kuna kiburi alafu kuna kiburi cha uzima. Kuna vitu viwili tofauti hapa ambavyo vinatenda kazi tofauti, lakini vyote vyakaa ndani ya mtu na vinaleta matokeo tofauti. Kwa mfano, tunazungumzia habari ya kiburi. Kiburi hichi ambacho tunajifunza sasa kwamba mtu anashindwa kwenda mbele za Mungu kwa sababu ndani yake kuna kiburi. Kiburi kile kinabeba ama kinamfanya mtu anakuwa na ubinafsi, ambapo mara nyingi tumeshindwa kuelewa. Tunauona ubinafsi kwa sura moja kwamba mtu mchoyo ndio mbinafsi. Ni kweli mtu mchoyo ndio mbinafsi, lakini kwa sura hii nitakao kueleza utaweza kuielewa ubinafsi umekaaje kwenye kiburi. Ubinafsi unakaa kwenye kiburi ambapo unamfanya mtu hataki kuguswa. Kama haujaona ikitokea kwako, labda ulishaona kwa mtu. Kuna watu wanakaa kanisani, neno linapita, tunajifunza kwenye kuonywa, neno linapita. Lile neno linapopita linamkasirisha yule mtu kwamba kwa nini neno limekuja la maonyo. Kwa mfano, mtumishi anaweza akasimama akafundisha, akawa neno lile siku ile labda linakaripia sana, linaonya sana na nini, lakini unakuta kuna mtu mwingine ndani ya nafsi yake analifurahia lile neno, na lile neno linaendelea kufanya kitu ndani yake, linaendelea kubomoa ile misingi ya kiburi iliyoko ndani yake, ili kuvunja vunja ile ngome ya adui aliyokuwa anajificha ndani yake. Sababu shetani anajificha ndani ya kiburi. Nitawaambia hiyo kiburi inafanya kazi. Shetani anajifichaga ndani ya hiyo, amejenga ngome ndani ya hiyo kiburi. Kwa hiyo anajifichaga humo ndani kiasi ambacho huwezi kumgundua. Na huwezi kumgundua kwa sababu mishale ya kiburi shetani anapoilenga kwa mtu hailengi kwa mbele ili uione kwa macho. Mishale ya kiburi inalengwa kwa nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho mtu atakuja kugundua na yeye hatagundua, kitu ambacho watu watakuja kugundua ni anguko la yule mtu.
Maana yule mtu atapigwa, anapigwa kwa nyuma na mishale, anaanguka kwa mbele. Na anaanguka bila kuyaona ama kuiona ile mishale iliyomlenga kwa nyuma. Kwa hiyo anaanguka bila kujua kwamba ni kitu gani kimemwangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nini? Ni kiburi. Kwa hiyo kiburi kinamfanya mtu anakuwa hataki kuguswa. Sasa huo ni ubinafsi. Na ni ubinafsi kwa maana kwamba mtu asiyetaka kuguswa ni mtu asiyetaka kupeleka mashauri yake kwa Mungu ili Mungu asimguse ama asiguse yale maeneo ambayo yanapaswa kuguswa na kuondolewa. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa amejengewa ngome na adui, inamzunguka na kumzingira bila yeye kujua. Kwa hiyo anahifadhiwa ndani ya ngome akiwa mateka bila yeye kutambua kwamba ni mateka wa shetani. Lakini anasema haleluya na anasema Bwana asifiwe. Lakini hataki kuguswa na hataki dhambi yake iguswe. Na kuna watu wanahama makanisa kwa sababu hiyo. Kuna watu wanahama kwa sababu hiyo. Wanasema mkali sana sio nani nani. Lakini shida ndio hiyo. Lakini mimi naona nikawaambia siku moja nikasema hata mkihama nyote nitahubiria viti. Kwa sababu naelewa shida iliyoko. Hiyo ni roho kamili inatoka kuzimu. Lakini watu hawajui, wanaikumbatia. Sikiliza nikueleze. Shetani hana mpango mwingine kwa mwanadamu. Mtu anakufundisha anakuambia kwamba shetani anakuonea wivu na mali yako. Shetani hana shida na mali yako. Hana, maana nazo tele amejaza kule na wapo watu wake. Anakuonea wewe wivu na gari moja na yeye amejaza magari tena zaidi na yale ambayo ulionayo wewe. Manyumba anawapa watu wake manyumba ajabu, akuonea wivu nyumba yako. Una akili sawa sawa? Hakuonea wivu na mali zako. Shetani ana ajenda moja tu, kukuzuia wewe usimuone Mungu, kukuzuia wewe usiingie mbinguni. Kwa hiyo kwa chochote anachokifanya ajenda yake ni moja, usimuone Mungu. Kwa hiyo kwa vyovyote atakujengea usio na kukutengenezea mazingira salama, lakini kumbe si salama. Sio salama. Ni afadhali. Ni kama vile ukipata malaria. Ni mfano rahisi sana. Dawa za malaria ni kali. Ni siku hizi tu wamezifanyia koti, wakazifanya zisiwe chungu. Lakini in a real sense, dawa za malaria zilizokuwa zinapeanwa zamani, wachana sasa hivi unapewa dozi unaambiwa kwamba malaria haijaisha, unaenda kupoza. Zamani ulikuwa ukipewa dozi hiyo inamaliza malaria, kwa sababu ilikuwa imewekwa kikamilifu kwa ajili ya malaria, lakini ilikuwa chungu chungu, lakini ilikuwa inaponya. Sasa unataka kuponya malaria, lazima unywe hiyo dawa. Hutaki kunywa hiyo dawa, unataka unywe Panadol, hautapona malaria. Na leo kuna watu ambao hawataki ule uchungu wa mara moja, lakini unaoleta ondoleo la shida ambaye mtu umestruggle ukipambana naye miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, lakini unashindwa kutoka hapo. Kwa kushindwa tu kupeleka mashauri yako wakati Mungu amekuja kwako kwa njia ya maonyo. Kama nilivyosema juzi ile kwamba maonyo ni zile dakika zake za mwisho za kuzungumza. So baada ya maonyo Mungu asemi tena. Si anakubembeleza kwanza. Sasa akishakubembeleza, akija kukuonya unataka arudi tena akakubembeleza. Kwa shida gani wakati umeshupaza shida? Ana lugha zake nyingi za kuzungumza, na shetani ni mtendakazi wake mwaminifu kuliko wewe ulivyo mwaminifu kwake. Wewe ukiamua fagia kanisa hufagii. Shetani akiamua kufuatilia huyu mtu mpaka uhakikishe kila kitu chake kimeanguka, atakufuatilia na hatapiga break mpaka hakikisha amekuangusha. Mwaminifu ni nani? Ni shetani. Ni mtendakazi wa Mungu. Na niliwaambia siku moja kwamba shetani hana uadui na Mungu wala Mungu hana uadui na shetani, maana ni kiumbe chake. Na hicho ndio watu wameshindwa kutambua. Alafu watu wanamchukua shetani anafanya shetani kama shetani hana hasama na Mungu. Shida shetani ni yeye na Yesu na kurudi chini. Kurudi chini kwa kina nani? Muumbaji. Lakini kwa Mungu hana shida, maana ni kiumbe chake. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anapotaka kufanya kitu, ninaposema kwamba mtu anaposhindwa kusikia maono, Mungu anakunja mkono, funga mdomo, anafunga macho. Hiyo sasa inakuwa ni zamu ya shetani. Kama umeshindwa kuisikiliza lugha ya Mungu, sasa hebu jaribu kusikiliza lugha ya shetani. Yamkini unaweza kuisikiliza. Kwa hiyo anafunga mdomo. Ndio maana nasikia mtu analia, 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 analia. Mungu aseme, ni kama ambaye hayupo. Mungu aseme, ni kama ambaye amekufa. Kumbe ni zamu ya nani? Ya shetani. Mungu anasema sasa, mimi nilisema na wewe, nilikubembeleza, nikakuonya, nikakujia kwenye ndoto, nikatuma watumishi wangu ukitaka kuwasikia, nikaja mwenyewe usiku nikasema na wewe, bado hukunisikia, na labda uliniita pepo. Hebu nimtume mtumishi wangu kwa sababu ni mwaminifu, naamini atafanya. Basi anakuja anafanya kazi yake.
Ndio unakuta watu wanaanza kukimbia kimbia. Ndio nikawaambia kwamba unakuta watu wa namna hiyo wanakuwa wako ndani ya laana ya Mungu. Niliwaambia hizo laana tatu juzi. Lakini hawajui, wanahangaika. Mungu afanye hivi, Mungu afanye hivi. Mungu amefunga macho. Mungu amefunga mdomo. Mungu amekunja mikono yake na miguu ameisimamisha. Hatembei tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiburi kinamfanya mtu anashindwa kujipeleka mbele za Mungu ama kujiachilia mbele za Mungu. Kiburi ambapo mtu anakaa anasema, yani sasa hiyo ndio ubinafsi ndani yake, unasema kwa mtu anafanya nini? Wewe ni nani kwangu? Utaniambia nini? Bla bla bla. Yani hizo ndio lugha zinakuwa zinazungumza ndani ya kiburi. Na kiburi kina madhara yake. Maana madhara yake ni uangamivu. Na ndio maana Biblia inasema katika Hosea ile 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwamba mtu uweze kusikia maonyo. Tuliona kwamba mtu anahitaji kuwa na hofu ya Mungu ndani yake ndio aweze kupeleka mashauri. Na ili kuweza kuisikia maonyo, yani kuyapokea maonyo, alafu ndio kayapeleka sasa yale madhaifu yako kwa Mungu, kwamba usiyapuuze, ukayapeleka mbele za Mungu, unahitajika kuwa na maarifa. Maarifa sio jinsi ya kutafuta pesa tu. Maarifa pia ni namna gani ya kuyabeba maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Kwa sababu unapopata maarifa kutoka kwa Mungu na namna gani ya kubeba maisha yako ya kiroho na ya kimwili, yaani ukiyabeba katika roho vizuri, katika mwili ni rahisi. Mimi nashangaa, ni rahisi, huwezi struggle. Hauta struggle katika maisha. Kwa sababu inahitaji maarifa ili uweze kufika hapo mahali. Sasa ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa. Kile ambacho wanatakiwa kukifanya wao hawakifanyi. Sasa wanahangaika, wanaangamizwa na shetani, lakini wamekosa nini? Maarifa. Sasa mtu anafika mahali anaangamia kwa sababu ya kiburi, lakini alisema Bwana asifiwe, alienda kanisani, aliomba, alitumika, alifanya yale yote aliyoweza kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama ili aonekane kwamba ameokoka. Lakini alikosa maarifa ya namna gani ya kuishi mbele za Mungu asiyemuona kwa macho ya damu na nyama. Alikosa maarifa namna gani ya kumwendea Mungu asiyemuona katika ulimwengu wa damu na nyama. Na mtu huyu anafika mahali pa kuangamia. Anaangamizwa pamoja na mali zake. Kwa sababu tunapozungumzia kuangamizwa, huangamii tu wewe, unaangamizwa pamoja na mali zako. Yaani uangamivu utaanza kuuona hapa duniani na matokeo yake mwisho, kama utakuwa bado haujaweza kuelewa na kupokea maarifa, na jehanamu pia bado itakuwa inakungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunahitaji maarifa pia kumjua Mungu. Tunahitaji maarifa kumsogelea Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa maarifa. Mithali anasema 1:7 kwamba ninapoanza kumcha Bwana ndio maarifa yanaanza kuingia ndani yangu. Sasa wewe unapokuwa humchi Bwana, maarifa huwezi kuyapata. Na ndio watu wanaangamizwa. Watu waliokoka wanaangamizwa kila siku. Wewe unafikiri ukikimbia, mimi usikimbia kuja kwangu ukasema yule mama ana upako, usije kwangu kwa hivyo. Usiende kwa mtumishi fulani ukasema ana upako sana kwa sababu anaruka mpaka juu ya dari. Hapana. Usikimbie na naye kwa sababu unaona ukifanya hivi watu wote wanaanguka. Hapana. Tafuta kumjua Bwana iwe mwanzo wa maarifa katika maisha yako. Sasa utazunguka, utazunguka, utamaliza dunia nzima na utakosa maarifa na jehanamu utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, wanaokwenda mbinguni sio wale mnaoona wanapita pita. Kuna watu waliokaa kimya, lakini maarifa yamejaa ndani yao. Ni watu wasiotetereka, ni watu wasiotikiswa, ni watu hawakimbia hapa, anakimbia hapa, anakimbia hapa, leo anasikia hivi, kesho anasikia hivi, kesho. Ni watu waliokaa wakamjua Mungu wao na wakasimama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakosa maneno hata ya kusema, lakini naitosha. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu madhara ya kiburi ni uangamivu. Kwa sababu leo maarifa yamefananishwa na ujinga. Hiyo ndio lugha aliyoiweka ndani ya shetani, aliyoiweka ndani ya maarifa, ya kwamba Maarifa ni ujinga. Kama nilivyokuambia, watu waliobeba maarifa ya Mungu waweza kuwakuta wanahangaika kwa sababu wanajua wanaenda wapi. Ukishaishika na ukishaijua njia ya mbinguni na ukaishika, wacha kupeleka macho kupeleka huko. Angalia hiyo barabara jinsi inavyokupeleka. Na leo shetani amewafanya watu wamekuwa na macho mia mia, macho ya ukahaba. Kwa hiyo watu wanafikiri wamewekewa ule ujinga ndani ya maarifa, yani ufahamu wao, wanafikiri kwamba kuwa na maarifa ndio ujinga. Yaani mtu anaonekana kwamba ni mjinga, ah, yule hajui kitu. Kwani kuokoka ndio tumeambiwa tuwe wajinga? Kwani kuokoka ndio tumeambiwa tuwe hivi? Kwani kuokoka, sikiliza nikueleze. Kuokoka sio ujanja. Kuokoka ni maarifa. Maarifa ambayo yanaingizwa ndani yako ili ujue kwamba unapita njia gani uweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba hiyo njia ni nyembamba sana na wanaoiona ni wachache. Sasa wewe ni mmoja unaiona ama huiona? Na Nelson uache kulala. Njoo kae hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho wanaoiona ni wachache. Hivi ni ndio shetani anamfanyaga hivi. Wanaoiona ni wachache sana. Kwa sababu shetani amegeuza kwamba yale maarifa ya kuijua njia ile na kuipita njia ile ni ujinga. Kwa hiyo watu wanaambiwa njia hapana, hii ndio werevu. Kwa hii ndio utamuona Mungu, kwa sababu unaona kila kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ujinga. Kwa sababu ya nini? Kiburi. Kwa hiyo kiburi ndicho ambacho kinachofanya watu wanashindwa kumsogelea Mungu kwa madhaifu yao kupitia maonyo ambayo tayari Bwana alishasema nao. Wachana na yale ya ukimya. Yale mwanzo tumesema ya kwanza ni kupeleka madhaifu yako tu kama wewe kwamba umejigundua. Hata hujamsikia Mungu akisema, lakini unasikia tu ndani yako, Ewe Mungu naomba, mimi nimeiba, hii nilifanya hivi, mimi nimezini, mimi nishafundisha hayo kule mwanzo, sihitaji kurudia. Lakini haya ya pili ndio shetani anafanya kwamba watu waone kwamba kile kilicho cha kweli cha Mungu ni ujinga, na ule ulio uongo wa kwake ndio werevu na ndio njia iliyo salama, ambapo ndio kile kiburi ambacho shetani anakipanda ndani ya mtu na kinakaa kwenye chumba cha ndani. Unajua moyoni kuna chumba cha ndani. Kuna chumba cha ndani. Shetani anapanda hicho kiburi kule chumba cha ndani, mahali ambapo hauwezi kuona, unahitaji macho ya rohoni kuweza kukiona hicho kiburi. Na wakati mwingine hata mtu akikwambia kwamba una kiburi, utasema unanionea, kwa sababu hakionekani kikitenda kazi, lakini kiko kule ndani kimekaa, kinasubiri wakati wake kile kikajifunua, na kinakuzuia wakati kiko kwenye kazini kwa ajili ya kukuzuia usiende mbele za Mungu kama jinsi unavyotakiwa kwenda kujipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu kwa kifupi kuhusiana na kiburi cha uzima, maana nimesema kuna viburi mara mbili na watu wamekuwa wakivichanganya. Hichi kiburi tunachojifunza sasa hivi ni hichi kiburi ambacho nimetoka kusema, ambacho kimebeba ubinafsi, na ule ubinafsi ambaye ni fence. Kwa sababu mtu akishakuwa na kiburi anazungushiwa fence, kwa hiyo haguswi. Na Mungu anakuwa sasa anatuma watu, anatuma hiki, anatuma hiki, anashindwa kumfikia yule mtu kwa sababu yule mtu ameshajengewa fence. Lakini kiburi cha uzima hubeba majivuno, kitu kinaitwa boasting. Hicho ni tofauti na utendaji kazi wake ni tofauti, hakina shughuli yoyote na hii nyingine. Kiburi cha uzima kinabeba majivuno, yaani ile mambo ya show off, kujionyesha hivyo, kujiona, sijui nini nini hizo, kujigamba na mambo mengine mengineo hivyo, kujiinua, ndio vinabebwa na kiburi cha uzima. Na viburi vyote hivi viwili ni mbegu ambayo shetani ameipanda kwa watu, kwa sababu ndio chanzo. Yaani hivi ni roho hizi mbili ndio zilimsababisha shetani akafukuzwa na Mungu. Kwa sababu kiburi cha uzima kilipoingia ndani yake, shetani alianza kujiboast kwa ile kazi anayoifanya. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba nyumbani mwa Bwana kuna vyombo vya aina nyingi, kuna vya dhahabu, vya chuma, vya mbao na nini, lakini vyote ni vyombo vinatumika. Hapa tunaweza kuwa watenda kazi hapa. Labda kuna mwingine anafagia, mwingine sio anapiga keyboard, mimi nahubiri, mwingine sio anafanya nini na nini, lakini wote ni watenda kazi kwa kusudi hili moja. Na kazi zote zile zinafanyika, lakini mwisho wa kwisha zinamuelekea nani? Mungu. Sasa shetani mbinguni kila kulikuwa na kazi nyingi na kuna kazi nyingi. Sasa ile ya kwake, kwa sababu ilikuwa inakwenda direct kwa Mungu, kwa sababu ndio ilikuwa ni ya ibada, ndio ikamuingizia akajenga ile roho ya nini? Ya majivuno, kuona kwamba ni wengine hamna. Kila siku mimi niko na mbele za Bwana na vinanda viko ndani yangu, gitaa ziko ndani yangu. Kwa hiyo mimi nikianza kufanya huduma, hey, mbingu nzima inaanguka chini na kulala mbele za Bwana.
24 wanaanguka chini na kulala mbele za Bwana, wakitupa na taji zao chini. Na wale wenye uhai wanne wao sasa ndio wanaanza mtakatifu mtakatifu. Mimi ninapokuwa nimesimama, kiburi cha uzima, boasting, show off. Kwa hiyo akahama kwenye utendaji akaingia kwenye show off. Kwa hiyo ile sijui hii nitatumia lugha gani, yale madhumuni ya yeye kuifanya ile kazi ikaondoka ndani. Ndio maana nasema mnaweza kuwa mnasifu, lakini yale madhumuni ya sifa inapoondoka ndani, mnabaki debe tupu hapo. Mtasifu lakini hamna kitu, kwa sababu yale madhumuni yameshaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kiburi cha uzima kimeingia ndani. Kwa hiyo mnasifu mkiimba kwa sababu mnajiona mnajua kuimba, kwa sababu unafikiri una sauti nzuri, kwa sababu unafikiri unaweza kupeleka sauti ikapanda ikaenda hivi ikaenda hivi. Mungu hana shida na sauti. Mungu ana shida na ule moyo mwelekevu mbele zake. Unaweza ukaimba sauti ya 7, ya 10 ambaye haipo, lakini mbele za Mungu ikapokelewa. Na ukaimba sauti yako ya kwanza nzuri yenye kutetemeka na isiende hata mbinguni ya kwanza isifike. Hicho ndio ambacho kilimuingia shetani. Na ndipo kilipomuingia sasa, kiburi ndio kikaingia. Akajiwekea fence, ubinafsi ukaingia, utengano ukatokea kati yake na watendakazi wengine. Kwa hiyo akawarubuni sasa malaika wengine wale wachache, akamwaga ile roho ndani yao, wakakubaliana na yeye, ndipo wakataka sasa kufanya uovu mahali pale. Na mbinguni hakuna uovu, ndio nuru ambaye ndio Kristo Yesu na Mikaeli ambaye ni mwanajeshi, amri jeshi wa vita, ndio alimkunguta wakamtoa na malaika zake kule. Na nikueleze, kuna malaika leo hii tokea wakati huo na dunia ilikuwa haijaumbwa wamefungwa, wako jela. Nataka upate ufahamu ya kwamba mambo ya Mungu ni amina na hakika. Hatufanyi mzaha, na Mungu hana kusema tu kwamba leo ni hivi, kesho basi itakuwa hivi. Dunia imebadilika kidogo, zamani ilikuwa hivyo. Kuna malaika wamefungwa kabla dunia haijaumbwa. Na Mungu hakusema kwamba sasa dunia yenyewe ishajaa uovu wa malaika na wafunga nini, hebu tokeni huko kwenye jela. Wamefungwa mpaka leo na hawatafunguliwa mpaka ile siku ambapo wanatupwa jehanamu ya moto na bosi wao Shetani. Wako huko hawatoki, wamefungwa, wako jela. Nataka kusema nini ninaposema hivi? Nataka kusema kwamba tusije tukamfikiria kwamba Mungu anaweza akabadilika kulingana na mimi nilivyo. Yeye anabakia pale pale na principle yake inabaki pale pale. Shetani alifanya aliyoyafanya, vitu hivi viwili viliingia ndani yake na akatupwa nje bila kitu kinaitwa simili. Kwa hiyo tumeona kiburi na tumeona kiburi cha uzima. Kwa hiyo tunachokwenda nacho sisi tukizungumzia katika kipengele hichi ni kiburi, ambacho kiburi kinamfanya mtu anashupaza shingo yake na nafika mahali anatupwa nje. Kutupwa nje maana yake ni kitu gani? Ama naposema Mungu anafunga mkono wake, anafunga macho yake, anafunga kinywa chake. Unaweza kwa mfano, nitoe mfano wa uzinzi ama wa wizi. Unaweza kuwa umeokoka lakini unafanya mambo yako kinyemele nyemele huko. Niwe ni mtumishi ama niwe mtu wa kawaida. Utafanya mara ya kwanza, unasikia moyo unauma, mimi nimeenda kwenye uzinzi. Vile vile unamwambia Mungu nisamehe. Utarudi tena, ule moyo unaanza kwenda ukimea, ukiwa butu butu, si kisu kikata sana kinakuwa butu, unakuwa butu pole pole, unakuwa butu, mwisho unafika mahali. Kwa nini? Pa mazoea. Mungu anaanza kusema na wewe, anaanza kutumia njia yoyote ile, ataleta hata mafundisho yanayohusiana na hayo, ili angalau upate ufunguke ufahamu. Wewe kwanza, kwa sababu unaishi katika hayo, umeshazoea, unaona kawaida. Sasa pale inapofika ambapo nimesema nafunga mikono yake, akishatoa zile nini zote, maonyo yote, na akaona bado wewe unajiona umevaa nguo, kumbe mbele zake uko uchi, umekataa kununua mavazi kwake, basi anasema basi, anamwachilia shetani. Sasa hicho ndio kipindi ambacho shetani huja akakuumbua sasa. Akakuacha, ndio shetani anafanyaga hivi, anakuumbua. Ulicheza naye mwanzoni, akakupeleka, akakupeleka, ukafikiri ni rafiki yako. Shetani hana urafiki. Ukaenda, unafika mahali sasa anaipindua ile meza yako, anakuanika mahali ambapo ni pabaya sana, anakuletea aibu. Anakuletea aibu ambayo itakugharimu wewe sasa kuifuta. Kwa sababu pale mwanzo ilikuwa haina gharama yoyote. Gharama yako ilikuwa ni ndogo tu, kwenda mbele za Mungu Kuna mambo yalikuwa bado yako kwenye siri. Yaani Mungu alikuwa bado ameyaweka kuyahifadhi, akikupa nafasi usogee tu mbele zake. Sasa unaposhindwa ama ninaposhindwa, basi sasa inakuja nini? Inakuja sasa wewe sasa ndio utaingia hiyo gharama. Hey, ya kumtafuta Mungu akusafishe mbele za watu. Sasa tena hata sio mbele zake tu, mbele za watu na mbele zake yeye Mungu, mpaka usafishike. Ni gharama kubwa sana, kubwa. Na wengi kwa kushindwa gharama hiyo wamebaki wakiishi hivi na kuhalalisha vitu vingine ambavyo sio halali, lakini wakavifanya viwe halali kwa sababu ya kulinda ama kutunza heshima ya kibinadamu, lakini sio kutunza na wala sio kulinda heshima ya Mungu. Na ndio hiyo inayosababisha Mungu anatukanwa kila siku, kila siku, kila siku, kwa sababu tumeshindwa kupeleka madhaifu yetu kwake na tumeficha yale maonyo kwamba tuliyaficha wakati Mungu aliyaleta kwetu kwa wazi, ila aliyaficha kwengine, sisi tukayaficha. Kwa hiyo shetani akapewa nafasi, akaja akayafunua na yakakaa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kipengele cha pili ambacho kwa tunajifunza kuhusiana na anayeficha maonyo, nini kitakwenda kumtokea. Ni eneo ambalo ni hatari sana, na neema Mungu itutoshe katika hili. Tunakwenda kipengele cha tatu. Okay. Tunakwenda kipengele cha tatu ambacho kinasema hivi: tunatakiwa kuweka mashauri yetu wazi kwake Mungu. Yaani sasa hivi tunaenda kuangalia kwamba kwa nini tuweke mashauri wazi. Tunaweka mashauri yetu wazi mbele za Mungu kwa sababu ili namba moja, ili tuweze kutembea nuruni. Hiyo ni namba moja. Kwa hiyo tunaweka mashauri yetu wazi mbele zake Mungu ili tuweze kutembea nuruni. Natembea nuruni kwake Bwana Yesu, natembea nuruni mwake. Yaani kutembea nuruni kwa Yesu ni kuwa transparent kwenye maisha yako. Hakuna, yani hivi tunaambiwa kwamba amani ya Kristo itawale ndani yetu. Amani ya Kristo haiwezi kutawala ndani ya mtu ambaye maisha yake hayako nuruni. Haiwezi. Lakini amani ya Kristo hutawala ndani ya mtu anayetembea nuruni. Kwa hiyo tunapeleka madhaifu yetu mbele zake Bwana ili kuondoa hatia ndani yetu, kuondoa nguvu ya mshtaki wetu Shetani. Shetani asipate nafasi ya kusimama kunishtaki, kwa sababu ninaposhindwa kutembea nuruni, ina maana nampa shetani nafasi na nguvu ya kunishtaki katika yale niliyoyaficha sirini. Na wakati shetani anapita akinishtaki, hukumu hiyo inatembea nayo ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo huwezi kuiona amani ya Kristo kamwe, hata kama utajibwanaguza namna gani hautaiona. Maanake amani ya Kristo huweka mtu kuwa huru. Kuna uhuru wa kule ndani mtu anakuwa nao, ambapo shetani huwa hawezi kuingiza makorokoro. Kuna makorokoro fulani, achana na dhambi. Yaani nikisema kwamba sio ya kuingiza uzinzi ama achana nayo. Kuna vitu ambavyo shetani huwa anaviingizaga ndani ya mtu, ambavyo akiviingiza ndani ya huyu mtu, huyu mtu anafikia mahali ameokoka, lakini moyo wake unakuwa hauko kwenye utulivu. Na moyo wako usipokuwa kwenye utulivu, hauko nuruni. Sikiliza nikueleze, hauko nuruni. Na kama kutembea nuruni ni kutembea na Bwana Yesu, kwa sababu nuru ni Kristo. Biblia inasema kwamba nuru imekuja, imetujilia sisi. Kama hiyo nuru ambaye ndio Kristo haiko ndani yako, hautembei kwenye nuru hiyo, kuna giza ndani yako. Na hiyo giza linatokana na makorokoro ninayosema kuna vitu shetani anaikaga huko ndani ambavyo wewe hutajua kama vina madhara katika maisha yako, hautafahamu, lakini vinakuwekwa kule ndani yako kusimama kama kizuizi cha kuizuia nuru ya Kristo Yesu isikuangazie, na wewe inakuzuia na wewe usitembee katika nuru ile ya Kristo Yesu.
Shetani ni mjanja kupita unavyoweza kufikiri na akili zako za kibinadamu. Kuna vitu anavifanya kwetu ambavyo madhara yake ni makubwa, lakini kwa sababu tu yanachukua muda mrefu mpaka yaje akazaa yale madhara. Shetani anaweza akapanda mbegu leo ndani yako, ukaondoka kwenye nuru, ukaanza kutembea kwenye giza, kwenye giza, lakini ikakuchukua miaka 5, miaka 10. Hana haraka. Shetani hana haraka. Sisi ndio tuna haraka. Yeye hana haraka. Ikakuchukua miaka, siku utakuja kujigundua kwamba kumbe mimi nilikuwa sitembei kwenye nuru. Ndipo utaanza kureflect back. Utakapo reflect back utagundua una miaka kadhaa ulikuwa hauko nuruni, lakini wewe wakati ulikuwa unadhani uko nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweka ama tunapeleka mashauri yetu kwa Mungu wetu ili tutembee nuruni, kwamba mimi ni mwana wa Mungu, niko huru, nimeoshwa kwa damu ya Yesu na nina haki na nguvu za kurebuke shetani anaponijia, kwa sababu anapotafuta chochote cha kwake ama pando lake ama zao lake ndani yangu linakuwa halipo. Hiyo tu inakupa wewe nguvu ya kumwadhibu shetani, kwa sababu unakuwa uko nuruni, unatembea nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapeleka mashauri yetu mbele zake Bwana ili tuweze kutembea nuruni. Hilo A. La B, tunapeleka mashauri yetu ili upendo wa kweli wa Mungu uchipue ndani yetu. Yaani watu ambao tunasema tumeokoka ni wabaya, wabaya, wabaya sana. Mimi nitasema nakupenda wewe, ni ndugu yangu, lakini ndani yangu nina hila na wewe. Tunakula pamoja, tunasali pamoja, tunaongea pamoja, tunafanya kazi pamoja, lakini moyoni mwangu nina hila. Na wana wa Mungu si ndivyo wamekaa? Tunapeleka mashauri yetu mbele za Mungu ili upendo wako, yaani kusiwepo na kizuizi kiwacho chochote kati yangu mimi na ndugu yangu. Kwa sababu chochote ambacho kinapatikana ndani yangu, yaani nikwambie hivi, chochote ambacho ni mali ya shetani atakapokuwa anafanya search ndani yako akakikuta, hiyo ni tool kwake, ni kitendea kazi kwake kukuharibu nacho chochote. Kwa hiyo tunapeleka mashauri yetu mbele zake Mungu ili tutembee nuruni, kwamba shetani atakapokuja kutafuta, kwanza maisha yangu yanakuwa hayajajificha, yako kwenye nuru. Kwa hiyo yeye atakapokuwa anatazama, anamuona Kristo ndani yangu na anaiona ile nuru ya Kristo ikiangaza ndani yangu. Kwa hiyo inabidi aende akatafute ajenda zingine za kuja kuanza kutafuta mlango wa kuniingia ili aweze kuingiza makorokoro yake. Sasa tunapokuwa pale nuruni, ndipo pale upendo wa kweli wa Kristo unaumbuka, unaumbika ndani yetu, unachipuka ndani yetu. Tena leo watu wanakaa maisha ya ajabu ajabu, ujambazi kabisa ndani ya kanisa, alafu watu wanasema wameokoka. Uongo. Uongo kabisa. Uongo. Upendo, hebu tuende hapa kwenye kitabu cha Wakorinto. Upendo wa kweli. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13. Anasema mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Watu wanahangaika, wanafunga siku 70, siku 100, siku ngapi, wakitafuta nguvu za Mungu. Tafuta upendo kwa huyo mtu hakuna. Biblia inasema ni shaba tupu. Hamna kitu ndani ya huyo mtu.
Funga hata maisha yako yote, tafuta nguvu zote za Mungu, bado unabakia kuwa mtupu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu sifa yake ya kwanza ni upendo. Sifa yake ya kwanza ni upendo aliyoidhihirisha kwa wanadamu kwa kuiacha enzi yake akaja duniani kunikomboa mimi. Mimi sistahili chochote kwake. Mbona shetani alipokosea alitupwa moja kwa moja? Kwa nini Mungu alirudi kwa ajili yangu? Ni upendo. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza na ndio tabia yake moja kuu. Anazo hizo tabia zake nne: upendo, uvumilivu, huruma. Sifa yake kuu aliiachilia kwanza kwa mwanadamu, kwa sababu ile ilikuwa ni mbegu alikuwa anaipanda ndani yetu, kwamba yeye alivyo ndio sisi tuwe. Kwa hiyo akaachilia mbegu yake ya upendo, ndipo akaacha vyote, kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote akamkomboa mwanadamu. Anashindwa nini? Angeweza kufanya kitu chochote, lakini alitaka kuonyesha upendo wake kwa mwanadamu. Sasa hapa anasema mimi hata nikatafuta kunena kwa lugha zote za malaika na za wanadamu. Watu wengine wanafikiri kwamba akinena kwa lugha ndio yuko rohoni sana. Kipimo kinakuja, una upendo? Anasema kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Anasema mstari wa pili, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Fanya yote unayoweza kufanya. Onyesha unavyoweza kuonyesha hata kwa watu kwamba wewe unaweza kutoa unabii kwa watu, unaweza kufanya hivyo, unaweza kufanya hivyo. Fanya vyote, lakini kama upendo haupo ni sufuri mbele za Mungu. Kwa maana yake ni kwamba ile sifa yake ya kwanza aliyoiachilia kwetu, hiyo ndio namba moja tunapaswa kui-exercise. Kama hatuwezi ku-exercise upendo, fanya yote unaweza kufanya, jionyeshe unavyoweza kujionyesha kwa Mungu, lakini unabakia kuwa nini? Sufuri. Kwa hiyo tunapeleka mashauri yetu mbele zake ili tutembee nuruni na upendo wa kweli uweze kuchipua ndani yetu, sio unafiki ambao tunaotembea nao. Amesema mambo mengi sana hapa. Asema tena, nikitoa mali zangu zote nikawalisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Yaani nikiutoa mwili wangu uungue moto, maana yake ni nini? Nikikubali mimi kuteseka kwa ajili ya watu wengine, natenda mema, lakini kama ndani yangu hakuna upendo, bado mimi si kitu. Hata nikatoa mali zangu zote nikampa Mungu, bado mimi si kitu. Bado nafungwa kwenye kifungo cha sifa yake hiyo moja ya kwanza ya upendo. Maana nikifanya vyote hivyo havinisaidii kitu wala havinifaidi kitu. Anasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake. Nataka nirudie kuyataja haya, alafu jitafute wewe kwenye neno lolote hapa kama uko humu ndani. Basi ujue unaendaje mbele za Mungu leo ninavyoyataja haya. Kama kuna kipengele kimoja tu kinakukamata, basi ujue unatakiwa kwenda mbele za Mungu. Peleka hilo shauri lako mbele za Mungu. Hicho ndio kifungo chako ambacho kinachokutesa. Ni machache, hakuandika yote, ni machache. Naanza. Hii ni mstari wa 4. Anasema upendo huvumilia. Kama huwezi kuwavumilia watu, iko shida. Upendo hufadhili. Kama huwezi kufadhili watu, wewe unaangalia mambo yako tu, iko shida. Upendo hauhusudu. Upendo haunaga wivu. Kama wewe waonea watu wivu, kama una husuda, haufai. Upendo hautakabari, hauoni mambo mabaya ya watu. Upendo haujivuni. Huwezi kujivuna ukiwa na upendo, maana kila mmoja utamuona ndugu yako na utajiona kwamba uko sawa nao. Upendo haukosi kuwa na adabu. Kama huna adabu, wewe umefungwa hapo. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo, yani kama wewe, huo ni ubinafsi sasa, unatafuta mambo yako tu. Katika kila jambo linalofanyika unataka uangalie wewe unapata nini, faida yako ni nini hapo. Uko kwenye kifungo.
Upendo hauoni uchungu. Kama moyoni mwako kuna uchungu juu ya mtu fulani, vitu fulani, kwa sababu fulani fulani, hicho kifungo ni chako, kimekufunga. Haya, upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya ya watu. Maana yake ni nini? Ni mwepesi wa kusamehe. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo haufurahii udhalimu maana yake ni kwamba utendei watu kwa yani hudhulumu. Wala hufurahii dhuluma. Na wewe hudhulumu mtu. Anasema haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Kwamba ninapoona ndugu yangu umefanikiwa, nafurahi kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Sichukii wala sioni wivu. Napoona Mungu amekuinua, siwezi kusema tu kwamba ubarikiwe, kumbe huko ndani ya moyo anaona wivu. Nakuwa nafurahi pia kutoka kwenye kilindi cha moyo. Kwa hiyo unafurahi pamoja na wewe. Anasema upendo huvumilia yote. Basi unakuweka mahali ambapo unaweza ukachukuliana na vitu na watu kwa jinsi walivyo. Upendo huamini yote. Unaamini. Yani upendo manake ni kutokuwa na mashaka na mtu. Endapo huna sababu ya kuwa na mashaka na mtu huyu. Anasema upendo hutumaini yote. Kutumaini yote ni kukuweka wewe katika imani. Sasa wewe kama bado unaishi maisha kustruggle bila kumwamini Mungu, ina maana tumaini lako bado halipo kwake. Upendo hustahimili yote. Basi unaweza ukastahimili mazingira na hali bila kujali chochote, ukijua kwamba yamkini Mungu ameniweka hapo labda kwa muda fulani, ananifundisha kitu fulani kwa kipindi fulani na kwa sababu fulani. Kwa sababu ubinafsi ndio unaomfanya mtu anakuwa katika mambo haya. Upendo haupungui neno wakati wowote. Yaani kwamba upendo umejaa, kwa maana kwamba upendo ukiwepo ndani ya mtu, vitu kama wivu, hizo chuki na makorokoro mengine yote, usuda na nini hazitakuwepo. Anasema bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Yaani kwamba hayo yote kama upendo haupo, hamna kitu. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo sehemu itabatilika. Biblia imetuambia maneno haya ni machache sana ambayo yanazungumzia kuhusu upendo, na sisi tumeona kwamba tunapeleka mashauri yetu mbele za Mungu ili upendo wa kweli uweze kuchipuka ndani yetu, kwamba upendo ule usiokuwa na hila, upendo ambao yaani kwanza tu ukiona watu wao unaona tu inakosa lugha ya kuelezea hiyo, lakini upendo ambao hautafuti mabaya kwa watu. Kila mtu unamwona tu kwamba yuko sawa, huyu ni ndugu yangu, basi imeisha. Sasa kama ndani yetu tuna vitu kama hivi na vinavyofanana na hivi, basi tuna jinsi tunavyotakiwa kwenda mbele za Mungu. Nenda na mimi katika Yohana, nimalizie hapo, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 10, anasema waraka wa kwanza anasema wapenzi siwaandikii. Niko waraka gani? Wapenzi siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Tunatembea nuruni kwa sababu lile neno la Kristo linafanyika kuwa taa ya miguu yetu tunapotembea katika nuru. Kwa ile taa ya miguu yetu inatupa uelekeo wa jinsi na wapi tunakoelekea. Sasa jinsi na wapi tunakoelekea ni katika yale matendo tunaoishi nayo. Kwa sababu unajua mimi ninaposema kwamba natembea nuruni, sio kwamba nachukua miguu yangu hii natembea, hapana. Matendo yangu ndio yanayotembea, maneno yangu ndio yanatembea, mwenendo wangu ndio unatembea, tabia zangu ndio zinatembea. Huo ndio mwendo ninaokwenda nao, sio miguu hii. Kwa hiyo tabia zangu zinapokuwa mbaya, basi natembea gizani, kwa sababu zile tabia ni za giza. Tabia zangu zinapokuwa njema, basi natembea nuruni, kwa sababu zile tabia ziko nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema, akatoa huo mfano wa kwamba mchukia ndugu yake ni kwamba yuko katika giza alafu hajui pia anakokwenda ni wapi. Kwa sababu mtu anasema yuko nuruni alafu kisha bado anatembea katika giza. Kwa hiyo tunatembea nuruni, na tunapotembea nuruni damu yake inatusafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu yake Kristo Yesu hutusafisha na kutufanya kuwa safi. Yaani ili niwepo pale nuruni, damu ya Yesu Kristo ina sehemu ya kuniweka mimi katika nuru. Kwa sababu gani? Niliokoka, nilipookoka niliongoza sala ya toba, ndio nikaingia kwenye wokovu. Lakini kumbuka, hatujifunzi mambo ya kule kabla ya kuokoka. Kwa sababu Paulo alikuwa anasema na kanisa, na sisi tunasema na kanisa, kwa maana kwamba tunazungumza yale mambo ambayo yanatendeka katikati yetu tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Sasa damu ya Yesu Kristo inahusika kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mimi natembea gizani, giza liko upande huu, nuru iko upande huu, mimi napashwa matendo yangu, tabia zangu, kama inavyosema Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 16, 17 mpaka 22, inazungumzia habari ya matunda ya mtu anayetembea katika mwili anakuwa vipi na matunda ya mtu anayetembea katika roho anakuwa vipi. Sasa matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana kiasi, upendo, uvumilivu na mengineyo yanafanana haya. Na huku kuna mambo mengine mengi mabaya yanayotendeka upande huu. Sasa yale matendo sasa ndiyo yanayotembea kwenye ile barabara ya nuru, kwamba yale matendo yananiwakilisha mimi Hellen katika nuru, na yale matendo mabaya yangu yananiwakilisha mimi Hellen katika lile giza. Sasa wakati mimi niko pale kwenye giza, kwa sababu yale matendo yangu ndio yananiwakilisha mimi, hata nikapiga kelele vipi kwamba mimi nimeokoka, hata nikapiga makelele vipi kwamba niko nuruni, kama matendo yangu yananiwakilisha huku, napiga bla bla tu, lakini ukweli ni kwamba nafsi yangu imeshikwa kule. Sasa wakati niko kule nimeshikiliwa, damu ya Yesu haiwezi kuja hapa kuja kukusafisha ukiwa hapa. Sikiliza vizuri sana kanisa, damu ya Yesu Kristo haiwezi kukufuata kule kwenye giza ije kusafishie kule. Kuna siku nilisema hapa, wacha haya maneno ya kusema tu kwamba siwezi kutoka hapo. Damu haiwezi kukufuata pale. Damu inafuata nuru, kwa sababu damu ya Yesu Kristo, kwamba Kristo Yesu alipoachiliwa duniani ni nuru sasa iliachiliwa ikaja duniani. Ndio maana damu ya Yesu ikaweza kufanya kazi ya ukombozi. Kama Yesu asingeshuka, damu ya Yesu isingeonekana hapa duniani. Inakuja kutafuta nini? Kwa sababu gani? Hizi ni falme mbili tofauti ambazo vilivyoko humu haviingii huku na vilivyoko huku haviingii huku, na vilivyoko huku havitendi kazi huku na vilivyoko huku havitendi kazi huku. Kwa hiyo damu ya Yesu ambayo iko huku kwenye nuru inataka nuru ambaye ni Kristo Yesu. Anapokuja sasa, wewe umeonekana kwamba unataka kutoka kwenye giza, na unapotaka kutoka kwenye giza, nuru inakuona. Sasa nuru inakuja inakuangazia ule mwanga wake, ili sasa uone njia. Inapokuangazia ndipo damu ya Yesu sasa inafuata ile nuru. Inapofuata ile nuru sasa, unapoiona ndio pale mtu unapata ufahamu wa kujua kwamba ninachofanya sio sahihi. No, no, no. Hapana, nilichofanya sio kizuri.
Ile sasa ni kwamba nuru sasa inakumulika, na sasa imemulika yale matendo ya giza, na inapoyamulika ile nuru na damu ya Yesu iko pale tayari inasubiri kwa ajili ya kukusafisha, lakini haikusafishi kwenye giza, inakusafisha kwenye nuru, kwamba nuru inakuwa pale inakusafisha. Ndio maana Kristo Yesu alipoachiliwa kama nuru, alipokuja duniani, ndio damu ya Yesu ikaweza kupata nafasi ya ukombozi. Kama nilivyosema na siku zote nasema Mungu ana njia zake nyingi sana angeweza kufanya, lakini ilihitajika damu yake ili iweze kutenda kazi, na damu yake isingeweza kushuka hapa duniani, asingeweza kuiachilia ikaja hapa duniani. Ilimtaka yeye mwenyewe aiongoze njia, ashuke, aangaze ulimwengu huu, ndipo ile damu sasa iweze kufanya kazi yake katika nuru, kwa sababu damu haiwezi kufanya kazi gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenye dhambi, tunapotembea nuruni, damu yake inakuwa hai kwetu, inatusafisha. Na mwenye dhambi hata akiitia damu ya Yesu kwa kiwango gani, haiwezi kutenda kazi ndani yake, haiji kutenda kazi. Ndio maana kama mtu hajaokoka, kwa sababu kipengele cha kwanza cha kumpa mtu kibali cha kuruhusu damu ya Yesu iweze kuja kufanya kitu ndani yake ni yeye kukubali ile nuru, kumkubali Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio damu inaachiliwa sasa, inakuja inasafisha, inaondoa damu yote, dhambi zote. Sasa unaingia sasa kwenye nuru, unaanza kuishi kule kwenye nuru. Shetani anakuja na kupiga defrau tena, unaanza kutembea tembea tena huko kwenye giza, unajikuta tena huko kwenye mateka. Sasa unapokuwa kule kwenye mateka, ndio sasa nuru tena inakuja kukuangazia, damu ya Yesu inakuja na inakusafisha na kukuondoa pale mahali, inaanza kukurudisha tena katika nafasi ile ambayo ni ya kwako uliokuwa unatakiwa kuishi kwako. Kwa hiyo damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi pasipo nuru kuwepo, na nuru ni Kristo Yesu. Maana yake ndio hiyo kwamba damu haiwezi kunifuata mimi gizani, na kwa sababu damu haiwezi kunifuata gizani, ina maana kwamba damu inafuata nuru, wakati nuru imeniona mimi katika giza nikilalama. Sasa ninapolalama, basi ndio ile nuru inakuja inanionyesha giza huoni, tochi hapa ili uweze kuona wapi unatakiwa kwenda. Ndipo sasa ile damu inakuja na kuondoa, kwa sababu huwezi kuingia na uchafu wako nuruni ukaanza kutembea, kwa sababu nuru na giza havichangamani. Kwa hiyo damu ile inakuwa pale standby, inakusafisha ni sasa ndio unaanza kutembea na kutembea kupitia matendo sasa ya nuru katika maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yetu tunayoishi sasa hivi kupitia hiki kipengele ambacho tumekiangalia ni cha tatu, ni kwamba tunatoa ama tunaachilia madhaifu yetu mbele zake Bwana ili tuweze kutembea nuruni, kwa sababu tutakapotembea nuruni hatutajikwaa. Biblia inasema katika ile Zaburi 119 nafikiri mstari wa 11 kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, na neno la Kristo ndio nuru, kwa sababu neno la Kristo ndio Kristo mwenyewe. Kwa hiyo lile neno tunajipima pale, siku zote tunasema hichi ni kioo, linatuongoza. Neno lake Kristo linafanyika kuwa tochi, taa katika miguu yetu. Kwa hiyo ninapokanyaga nikitembea, maana yake katika matendo yangu lile neno linanipeleka katika njia iliyo sahihi. Maana yake ni kwamba matendo yangu yatakuwa yanaambatana na nuru, na maisha yangu sasa yatakuwa yanatembea yakimpendeza Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake sasa ule upendo wa kweli utachipuka ndani yangu, na utakapochipuka ndani yangu nitamuona Mungu katika maisha yangu. Tusimame. Haleluya. Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ndio taa ya miguu yangu. Kwamba ile neno kiliweka ndani ya moyo na neno likafanyika taa ya miguu yangu, matendo yangu, moyo wangu yanaanza sasa kutembea katika mwanga ambayo ni ndani ya Kristo. Haleluya. Roho shekera Baba. Asante Yesu.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye
kama
upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
Ninakuja Bwana amesema nasi jioni ya leo namna gani ya kupeleka madhaifu zetu mbele zake ili tuweze kuingia nuruni, kutembea katika nuru, kuishi katika nuru yake, na ili ule upendo wake wa kweli uweze kuchipuka ndani yetu. Tumwambie Bwana Yesu, kwa sababu kila mtu anajijua. Mimi najijua na wewe unajijua. Mwambie tu Bwana Yesu jinsi ulivyo na unataka akufanyie nini. Sema naye kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Kama utakuwa tayari kupeleka mashauri yako kwake, peleka. Kama hauko tayari, basi unaweza ukanyamaza ukaendelea tu kukaa, lakini naamini unaweza kupeleka mashauri yako. Peleka yale madhaifu ambayo unaona yanakusumbua, ambayo unaona uweze hata hujui ufanye nini, mpelekee yeye, anaweza. Hakuna kitu kinamshinda. Alimbadilisha Sauli akawa Paulo leo tu. Tunawasoma matendo yake makubwa aliyoyafanya kwa ajili ya Bwana. Na ndiyo maana nasema inawezekana. Hakuna kitu ambacho ni kigumu. Paulo alikuwa anaua watu wanaohubiri Injili, lakini alipobadilishwa, alipokutana na Kristo akabadilishwa, alibadilika moja kwa moja. Na wewe na mimi tunaweza, lakini pale tutakapokuwa tayari kwa ajili ya kuwa hivi, na utayari wetu utatokana na pale tutakapoyapeleka sasa mbele za Mungu. Kwa hiyo tuyapeleke madhaifu yetu mbele zake Bwana, yale ambayo unaona yanakushinda, yanakutesa kila siku, unaona unaishi kwayo bila kutaka, ili Bwana aweze kututendea. Na anapotutendea tumwambie basi tunataka kutembea nuruni. Kuingia nuruni uliingia wakati wa wokovu, lakini kuna watu wameshaondoka huko, hawako tena nuruni. Lakini tunataka kutembea nuruni. Kutembea nuruni kunahitaji yeye kutuwezesha. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, unanijua vyema Bwana, hakuna kilichojificha mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, unajua vyema hakuna kilichojificha mbele zako.
Unayajua maisha yangu, unayajua matendo yangu,
Unajua maisha yangu, unajua matendo yangu,
unayajua tabia yangu,
unajua tabia yangu,
unaona mwenendo wangu unavyokwenda, unaniona ninavyoishi, unayajua maneno ya kinywa changu.
unaona mwenendo unavyokwenda, unaona ninavyoishi, unaona maneno ya kinywa changu.
Bwana Yesu, naomba ukanitakase kwa damu yako takatifu katika yale maneno yote yamekuwa kinyume nao, matendo yangu, mwenendo wangu ambaye nimeenda kinyume nao.
Bwana Yesu, naomba unitakase kwa damu yako takatifu. Ambayo yalikuwa kinyume na mwenendo wangu na kinyume nao.
Bwana Yesu, damu yako takatifu initakase.
Bwana Yesu, nitakase
Bwana Yesu, niko mbele zako, natamani kutembea katika nuru yako, lakini nashindwa kila mara, najikuta nimerudi pembeni katika giza.
mbele zako, naomba tembea katika nuru yako katika giza, lakini wewe Bwana bado unaweza.
Lakini wewe Bwana bado unaweza. Ninakusihi Bwana Yesu, nuru yako ikaniangaze na ikanirudishe tena katika njia salama.
Nakusihi Bwana, nuru yako katika njia damu yako
Damu yako takatifu ikanitakase, ili Bwana nikatembee nuruni nikiwa salama, ili Bwana ule upendo wa kweli ukachipuke ndani yangu.
takase, ili Bwana ukatembee nuruni ukiwa salama. Chipuke.
Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako, naomba neema yako ikanitoshe kuanzia leo.
Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako, naomba neema yako ikatoshe kuanzia leo, nuru yako endelee kuniangaza katika njia zangu, neno lako likakae ndani ya moyo wangu,
Nuru yako ikaendelee kuniangaza katika njia zangu. Neno lako ikakae ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi. Neno lako likawe taa ya miguu yangu, likaniongoze ili nikatembee sawa sawa na neno lako, nikapite katika njia iliyo salama.
neno lako likae taa ya miguu yangu, ikaniongoze sawa sawa na neno lako.
Roho Mtakatifu akaniongoze katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu aniongoze katika jina la maisha yangu na mikononi mwako.
Maisha yangu nayaweka mikononi mwako Bwana Yesu, asante kwa kunitakasa.
Bwana Yesu, asante kwa kunitakasa.
Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
Asante Bwana Yesu kwa sababu
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo.
nashukuru
Bwana Yesu, asante kwa kuwa imeonekana ni jambo dogo tu, lakini Bwana najua umetenda jambo kuu katika maisha yetu.
Asante kwa neno lako ambalo umetuma kwangu jioni ya leo. Asante kwa sababu Bwana dogo maisha yangu.
Tunatamani kutembea katika nuru, na leo hii Bwana unakwenda kututia nguvu mpya ya kutembea katika nuru tukiwa na ujasiri. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, asante kwa utukufu wako Bwana, kupitia neno lako ambalo Bwana umesema nasi.
Asante.
Ni katika jina la Yesu. Naikabidhi kila nafsi mikononi mwako. Naomba Bwana nuru yako isiondoke katika njia zao, katika maisha yao.
Kila watakapotembea wakauone wema wako, na kila tutakapotembea tukaone nguvu zako zikiambatana nasi. Bwana Yesu, tupe nguvu ya kushinda ule mwovu adui shetani, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.